Wapendwa katika Bwana, tunawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Mbele tuanze ibada yetu ya asubuhi, tutaomba kwanza Mungu. Mwenyezi Mungu wa zamani zote, tunashukuru kwa asubuhi ya leo kuwa mbele zako. Asante sababu umeongoza hatua za miguu yetu kufika ndani ya hekalu lako ili tupate kusikia maneno yako. Uko mwema, uko Mungu mzuri ambao unakuwa na uhai wa mwanadamu mikononi mwako. Najua kwamba maneno yako yanatufaa katika safari ya kwenda mbinguni. Maneno yako ni chakula, maneno yako ni dawa. Na hivi Bwana, tunaomba maneno ambayo tukaisoma hapa ilete faida kwa mkutano wote. Kila aliyefika na nia mbili mgeuza kumbadilisha, na kila mmoja asitoke sawa vile alivyofika. Kwa jina la Yesu kushukuru, amen. Siku ya pili tulikuwa hapa na tulisoma maneno yetu ambayo ilikuwa na thème le péché et ses conséquences, au zambi na hasara yake. Tukaleta definition ya zambi na tukasema namna gani zambi ilianzaka. Tukasema zambi, mo zambi ni neno ambalo iko kura mais iko très complexe, lakini inaleta hasara. Tukasema ndani ya kitabu cha Exode sura 20, Mungu alileta mama sheria, alileta sheria akasema usiabudu Mungu mwingine isipokuwa ni mimi, ila mimi. Akasema ukumbuke siku ya Sabato itakase. Akasema uheshimu baba na mama, usiibe, usizini, usiue na kadhalika. Na hayo yote ni sheria Mungu alileta, na ukivunja moja ya ile sheria unafanya zambi. Ni kusema zambi iko sawa vile monnaie courante ambayo inatoka kumutu ingia kumutu mwingine, na kila mtu anisikia, maana inasirikile katika dunia mzima hiyo zambi. Na tukasema mtu analamka asubuhi, unafungua radio, unatafuta sikia information, nasikia kwenye radio wanasema on a tué, on a violé, on a kidnappé, on a abattu. Na haya maneno yote yanaleta hofu na yanaleta huzuni ndani ya société na ndani ya communauté. Maana hayo maneno yote ni zambi mbele za Mungu. Tukasema zambi ni nini? Comme définition, zambi ni wakati mtu anajitenga na upendo wa Mungu au anaenda kinyume ya sheria ya Mungu. Kwa ile wakati mtu anafanya zambi. Na tukasema ndani ya kitabu cha Yakobo sura 1 mstari wa 13 hadi wa 15, tukasema wakati mtu anajaribiwa asiseme Mungu alimjaribu, lakini mtu anajaribu yeye mwenyewe kufatana na tamaa zake mwenyewe, sababu Mungu hawezi akajaribiwe na Mungu hawezi akajaribu mtu. Maana mtu yeye peke anajaribiwa wakati kuna tamaa za mwili zinamsukuma, convoitise propre zinamsukuma, na hapo anafanya dhambi. Na ndio tukasema dhambi ni wakati mtu anajitenga na upendo wa Mungu. Tukaingia kwingine po ya kusema ya kwamba dhambi iliingia namna gani ulimwenguni. Tutakuwa wafupi, hatuingia katika historia yote. Tukasema dhambi iliingia wakati Adamu na Eva walikula tunda, na ile tunda ilikuwa interdiction na Mungu wasikule tunda ya muti ambayo inapatikana katika jardin ya Eden. Lakini sababu mwanadamu ni mdanganyifu, nyoka katika mdanganya na wakakula tunda, na hapo wakafanya zambi, na hapo zambi kaingia ulimwenguni na ikijirépandre ndani ya ulimwengu mzima. Kwa sasa watu wanajiuliza ulimwengu tunaishi ndani ulimwengu gani? Sababu zambi zimepita kiasi, zambi zimepita kiasi, inapita mipaka. Na tukasema zambi inaua. Nakumbuka historia moja ya Bukavu, kulikuwa mtu mmoja ambaye alikuwa akiitwa Hamuli Biongo. Alikuwa mwizi na alikuwa na grupu yake, na alikuwa anaiba, analeta vitu analetea mamake, anaiba analetea mamake. Na siku moja wakawakamata wakawafunga kwenye Gereza, na ilifika siku wa hukumu, après jugement, wakasema inalomba wa watundiki, na wakatayarisha mambo yote, meza ya nafasi ya kuwatundikia, na mbele mtundika anasema mniti mamangu nimwambie. Bakaita mamake. Sasa mamake alifika pale, ule bwana akaluma mamake lisikio, akamwambia nini? Ingekuwa ungekuwa unanikataza nisiibe kama leo usikufe, lakini mimi nakufa sababu hakunipatia shauri. Na wakamtundika akakufa. Ni kwa sababu mamake kumpatia shauri ndio maana alikufa. Ndio mshahara wa dhambi. Maana tunasema mshahara wa dhambi na mauti. Hata mtu mwingine alikuwa kama ni aventurier, anaacha gari quelque part, anaenda a 5 km, anaenda anatembea. Kwa yake ndio utamtafuta watu wazi kudali za environ. Lakini wakati alienda anatembea, akaenda kwa mapombe kama kwa aventure, na alipotafuta rudia kufika ku niveau za 3 payotes, hapo kama militaire plutôt, gari kimwécraser. Na mtu akafariki. Na gari bakia a 2 km na bakibeba maiti mu morgue. Batafuta mtu akamkosa. Ce n'est que par la communication ndio walijua kama par communication ndio walijua kama mtu yuko mu morgue. Wakati wenda vérifier wakutana ni papa ndio alikufa. Na alienda kilomètre sababu alifanya aventure na alifanya zambi. Consequence ya zambi ni nini? Consequence ya zambi ni kusema kwanza, zambi inatusepare na upendo wa Mungu. Hiyo ndio consequence ya kwanza. Consequence ya pili, zambi inatusepare na ushirika na Mungu. Na consequence ya tatu, zambi inatufanya kuwa watumwa. Consequence ya nne, zambi inaleta mauti. Ni sharti wa ndugu tuepuke zambi, sababu zambi inaleta mauti. Zambi inaleta kifo. Zambi inatutenganisha na ushirika na Mungu. Zambi inatutenganisha na uhusiano na Mungu. Sababu maombi ya mwenye zambi ni kama kelele mbele za Mungu. Hata sadaka yake Mungu hawezi kuikubali sababu ni mwenye zambi. Na kwa mwisho tukasema juu ya Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora walifanya zambi. Biblia inasema ya kwamba walikuwa wakinywa, wakila, wakiujisha, na kuuza, wakipanda na kujenga, na zambi zao zikanukia Mungu. Na Mungu alituma moto ambao ulilunguza Sodoma na watu wote wakateketea sababu walifanya zambi. Zambi ni mubaya, zambi inaleta hasara, zambi inaleta shida, zambi inaua. Na kwa mwisho tukasema kwa kujirekebisha, tukasoma ndani ya kitabu cha Malaki au Malachi 3:7. Biblia inasema kwamba turudilie Mungu. Tukirudia Mungu na ataturudilia. Nikapa nyingine example sasa, mtoto mpotevu alikuwa akalomba babake mali na akaenda kwenye biashara, na kwenye alienda akaenda kwa aventure, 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 kwa mwisho mali kaisha na akavivre maisha yenye iko miserable. Na simu akumbuka ya kwamba babake na mali niko na watumishi, akasema nitarudia kwa baba, labda baba atanipokea. Na hakika akafunga safari akarudia kwa babake. Na babake alipomuona alimpokea na akambusu na akafanya karamu kubwa, sababu aliomba pardon. Nasi wakati tunaomba huruma kwa Mungu, Mungu atatupokea na tutukamata sawa watoto wake. Bwana asifiwe sana. Kwa leo tuko na ingine sous-thème ya yetu tutasoma ndani ya Biblia ambayo nasema tutasoma ndani ya kitabu cha Ayubu sura 1 mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema hivi: kulikuwa na mtu katika nchi ya Uzi, jina lake Ayubu. Mtu yule alikuwa mkamilifu na mwenye haki, aliogopa Mungu na kuepuka na uovu. Walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake vile vile ilikuwa kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe dume 500 na punda wake 500 na watu wa nyumba wengi sana. Hivi mtu huyu alikuwa mkubwa kuliko wana wote wa mashariki Nao wana wake wakakwenda wakafanya karamu nyumbani mwa kila mmoja wao kwa siku yake, wakatuma na kuita ndugu zao wasichana watatu ili wapate kula na kunywa pamoja nao. Amen. Wakati tulisoma text hii tulipata thème yetu tuzungumzia ambayo ni sous-thème ya hii thème yetu tuna principal, na ile sous-thème inasema hivi: attitude de l'homme qui craint Dieu face à la tentation. Attitude de l'homme qui craint Dieu face à la tentation. Ni kusema nini? La, ni sharti d'abord tuelewe attitude ni nini. Attitude, tunasema attitude est un comportement ou une réaction que l'homme manifeste devant une certaine circonstance ou devant un certain événement ou une situation quelconque. Attitude tuseme ni hali ambayo mtu anaonyesha mbele ya circonstance fulani, mbele ya hali fulani. Hiyo ndio tunaita attitude d'une façon générale. Hatuyazungumzia attitude d'un homme qui craint Dieu, mais d'une façon générale tunasema attitude ni comportement ambayo mtu anamanifeste mbele ya réaction au mbele ya circonstance fulani. Na kila mtu mbele ya circonstance fulani anakuwa na attitude yake, kila mtu anakuwa na reaction yake. Kwa mfano tuseme nawaza kila mmoja wetu alishaenda kwenye kilio ekewa na déposer nani dépouille mortelle pale. Ukifika pale unakutana watu wa umoja wako kimya, ile ni attitude yao. Unakutana wengine wako nalia, ni attitude yao. Unakutana wengine wako wanajiviringita mavumbi, ni attitude yao. Wengine hata wanalaumu Mungu, kusema Mungu hakuwaki, ni attitude yao. Na wengine nakutana wako évanoui, ile ni attitude yao. Unaona kuko ma attitude mbalimbali devant une circonstance yenye ina apparaître. Kila mtu kuna attitude yake au kila mtu kuna hali yake. Hiyo ni attitude, ngambo ya attitude. Tunasema tena labda na kwa hii procès ya 100 jours. Hii procès ya 100 jours ya Mkongo, wanasema banaambia Bwana Jamal, uliba mali ya Kongo na ni sharti tukufunge miaka 20. Hali yake ilikuwa nani nini? Akalalamika. Akasema mimi siko mwizi. Siko mwizi. Na akasema je vais suicider, je vais suicider, je vais suicider. Ile ilikuwa ni hali yake mbele ya situation après jugement yenye bajuge walitosha. Akasema atajisuicide, atajiua. Lakini wengine waliwakia kimya, hawakusema kitu. Tunakamata ingine mfano, unaingia ndani ya terrain de football, watu wakaenda kucheza kabumbu, na kulikuwa mtu mmoja ukiingia pembeni yake kama kuko kabumbu ufanye angalisho, sababu kama uko pembeni yake atakupiga bipasi hata kichwa. Croix yake kabumbu iko ndani ya miguu yake, huyu il faut kumkimbia sababu tukupiga kichwa au miguu. Ile ilikuwa na ni attitude yake. Na wengine wanalalamika ndani ya kabumbu, wana sote sote wanaruka, wao ni attitude yao. Na nakumbuka hapa juzi mtu mmoja anitumia, atafuta nitumia franc kwa Airtel, apatie mtoto wenu nitumie franc kwa hii numero. Wakati alienda akapatia mtoto, mtoto aconfondre numero, akatuma kwa mtu mwingine. Na wakati alitoa yule mtu alituma franka, alikuwa ashafunga telefone. C'était le samedi. Ule mama attitude yake ilikuwa nini? Alishinda analia mchana yote sababu alipoteza franka. Hiyo ni attitude. Na leçon yetu ya leo ni attitude d'un homme qui craint Dieu en face de la tentation, en face mbele ya majaribu. Hapa sasa tunazungumzia juu ya Ayubu ambaye tunasoma ndani ya hii text. Biblia inasema juu ya Ayubu alikuwa mtu ambaye alikuwa anaishi ndani ya nchi ya Uzi. Na kama aliishi ndani ya nchi ya Uzi, Biblia inasema ya kwamba alikuwa na wa vijana au wa garçon 7 na wa binti 3. Biblia inaendelea kusema ya kwamba huyu mtu alikuwa tajiri sana na mali yake yote ilikuwa détaillée hapo. Mali yake yote iko détaillée, iko bien détaillée. Biblia inasema ya kwamba alikuwa na 7000 brebis, alikuwa na 3000 chameaux, alikuwa na 500 paires de bœufs, pia alikuwa na 500 ânesses, na alikuwa pia na watumishi wengi. Alikuwa na watumishi wengi. Alafu Biblia inasema ya kwamba huyu mtu alikuwa intègre, yani alikuwa mkamilifu na alikuwa droit mbele za Mungu. Alimheshimu Mungu, aliogopa Mungu na pia aliogopa dhambi. Ndio ilikuwa hali yake. Da kila société tuweze kukutana makategori mbalimbali za watu, na tuweze kukutana kuko kategori tatu. Kutaweza kuwa basse classe na moyenne classe na haute classe. Na kile ile makategori yote maklasi, utaona watu wako na makarakteri mbalimbali, tabia mbalimbali, langage mbalimbali na kadhalika. Watu wa basse classe ni watu wako facilement abordable, facilement abordable, na tuweze kusikiliza na tuweze hata mtuma quelque part nenda, na pia labda wanaheshimu neno la Mungu, wanashiriki neno la Mungu. Hiyo ndio basse classe, na hawana hata kiburi. Moyenne classe ni watu ambao wako na kiburi kidogo, na pia wanaenda kanisa pia, ndio hali yao. Na haute classe ni watu ambao wanajiwazia, watu wako na kiburi juu ya pesa, wako na kiburi juu ya pesa, hawezi facilement kumaborder, na wako na langage yenye ku un peu arrogant, watu wa kiburi na hawajali na neno la Mungu, hawajali na neno la Mungu. Mtu akiishi na franka. Lakini Biblia inatuambia hapa ya kwamba yeye juu Ayubu alikuwa dans la troisième classe, alikuwa tajiri, sababu utajiri bali détailler hapo. Malgré alikuwa tajiri, Biblia inasema ya kwamba alibaki mwaminifu, intègre, alibaki droit, aliheshimu Mungu, aliogopa dhambi na alitembea katika mapenzi ya Mungu. Face kwa majaribu alipata, alikuwa na ile pesa lakini hakusahau Mungu ndani ya maisha yake, alitembea katika mapenzi ya Mungu. Na ilimfikia nini siku moja? Siku moja ilimfikia majaribu au jaribu au tingia mhistoire, watoto wote wakakufa, wote saba, hata mali yote ikaisha. Na hata pia wakati shetani aliona kama hatosheke, pia akaleta jaribu ya tatu, mwili wote ukaota maupele na akaanza kujigratter na kikaya. Lakini mbele ya hii situation yote, mbele ya ile majaribu, Ayubu alibaki mwaminifu, hakumkatala Mungu. Akasema Mungu alitoa na Mungu anachukua, jina lake libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbele ya situation sawa na ile, watu wengi watuweza déjà dérailler na kufuru. Unapoteza watoto wote saba, ulikuwa tajiri, unapoteza mali yote, puis mwili inayala ma ulcère, vidonda, na unabaki mwaminifu. Watu wengi wanatukana Mungu, wanasema Mungu haiko sababu amenifanya hivi. Lakini Ayubu alibaki kwenye mshimamo, hakukufuru Mungu hata saa moja, lakini alibaki katika mapenzi ya Mungu. Na wakati mambo hayo yalifika, tunasoma ndani ya tone reaction ya bibi ya Job, so shauri alipatia bwanake, na tunaisoma ndani ya Job 2 chapitre 2 verset 9 à 10. Chapitre 2 verset 9 à 10. Alafu mke wake akamwambia, Ungali unashikamana na utimilifu wako. Kufuru Mungu na kufa. Lakini akamwambia, unasema mmoja wa wanawake wapumbavu anavyosema nini? Tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate mabaya. Katika maneno haya yote Ayubu hakukosea kwa midomo yake. Kuna kuwa wakati mtu anapata ushauri mbaya. Ayubu wakati alipata majaribu, bibi yake akamshauria, hivi unateseka, watoto wote wamekufa, mali yote yameisha, na mwili wako umeharibika, situkani huyu Mungu kisha ujikufie. Na Ayubu akamwambia mke wake, mbona unasema sawa mwanamke mpumbavu? Hatuwezi pata mema tu kwa Mungu, na mabaya pia ifo tuipate. Na ikawa hivyo, Ayubu hakurespekte shauri ya mkewe, lakini alibaki kwa mshimamo. Nasi wakati tunapata majaribu, wakati tunakuwa wagonjwa, tunakuwa tunakosa pesa au tunakuwa njaa, tusiache kutembea katika mapenzi ya Mungu, tusiache maneno ya Mungu, tutembee katika kwa mstari, na Mungu siku moja atatufariji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda tena kusoma, lakini kisha hapo, okay. Kisha hapo Ayubu alipata faida sababu Mungu alimzidishia mali alikuwa nayo fois trois, na pia akampatia watoto saba wa garson na banamke bafi batatu, lakini wa mzuri mdunia yote mzima. Na tunaenda kusoma tena ndani ya kitabu ya Genesis namna Joseph alijaribiwa wakati alienda Misri. Sasa mtumwa alijaribiwa na bibi ya Potifa, amwambia balali naye, lakini Joseph sababu alikuwa mwaminifu akakataa. Na wakati alikataa wakamutia gerezani, sababu alimsingizia bongo, lakini alibaki mwaminifu. Na gerezani hakuwa toka gerezani sababu alikuwa mwaminifu, akawa directeur wa prison kwanza ndani ya gereza. Na wakati atoka ndani ya prison, Farao akamfanya kuwa premier ministre wa Egypt sababu ya kutraduire ndoto ambazo zileta hofu kwa Farao. Kuwa mwaminifu inaleta mtu kupanda cheo. Kuwa mwaminifu inaleta mtu kupanda grade. Na ni hivi ilikuwa kwa Joseph sababu aliheshimu Mungu. Wapendwa, tumalize na kusema kwamba wakati mtu anatembea katika mapenzi ya Mungu, wakati mtu anakuwa mwaminifu, wakati mtu anakuwa mkamilifu, tujue kwamba Mungu atakusaidia na Mungu atakubariki na Mungu atatenda miujiza kwa ajili yako. Maana alibariki Joseph akuwa premier ministre katika nchi ambayo haiko yake, na kwa Ayubu Mungu akampatia watoto saba tena na wabinti watatu wazuri mdunia, na pia mali ambayo alikuwa nayo akazidisha mara pili. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni sherti tutembee katika mapenzi ya Mungu. Wakati tunakuwa mbele ya jaribu, tujue jinsi ya kuishinda na Mungu atatubariki. Mungu atusaidie tujue ya kwamba wakati tunakuwa mbele ya Mungu, wakati tunatembea katika mapenzi ya Mungu, Mungu atakuwa pamoja nasi na atatupandisha cheo. Bwana abarikiwe na abariki jina lake. Amen. Kwa kumaliza, tunaomba tena. Mwenyezi Mungu wa zamani zote, tunabariki jina lako kwa saizi ambayo tunakuwa mbele zako. Maneno yako najua kwamba maneno yako ni chakula na dawa kwa maisha yetu. Saidia maneno haya ya Bwana izambe katika maisha ya kila mmoja wetu, sawa nanga neza matunda, ilete amani, ilete afya. Kila mmoja wetu Bwana kutazamie, lakini tusamie mwanadamu awaye yote. Baba yangu, asante sababu yote ambayo tunaomba kwa jina lako najua kwamba utatenda kutimiza kwetu, kwa jina la Yesu. Amen.